Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kiongozi.
Bwana, umefanikiwa kuwafunga Yanga, furaha yako iko vipi?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa goli nililoanza kushinda kwenye mashindano yangu tangu naanza ligi kuu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bwana, kuifunga timu kubwa sio kitu cha kawaida sana kwa mchezaji, yani unakuwa tofauti sana. Kwa upande wako, utofauti wako leo uko vipi?
Na furaha sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu aniongoze niweze kuwa kucheza vizuri.
Bwana, nafasi mko kwenye nafasi salama sana kubakia kwenye ligi kuu, mipango yenu iko vipi?
Mipango yetu kwa lengo letu tupate point moja kwenye mechi hii. Mechi za home tukipata matokeo mazuri Mungu atasaidia.
Unahisi Yanga walikuwa bora wapi na madhaifu yao pia yalikuwa wapi?
Yanga wazuri walikuwa kwenye idara ya kiungo na madhaifu walikuwa, yaani sema mastweka.
Hawana mshambuliaji.
Hapa nafasi ya kutawala zaidi. Lakini mmetawala mchezo kwa dakika zote mwishoni hapa, lakini ufungaji wa mabao imekuwa tatizo. Unafikiri mlikuwa mnafeli wapi?
Ni mipango tu ya Mungu tu. Hatukuweza kuscore.
Lakini game umeiona?
Game ni nzuri na ina changamoto kwa upande wetu.
Mpo katika nafasi mbaya na mechi mbili zijazo mnaenda kucheza nyumbani. Mpo katika nafasi ambayo sio sahihi sana ya kuweza kubaki ligi kuu. Mechi zenu ambazo zimebaki mmejipanga vipi kuweza kubaki katika ligi kuu?
Tumejipanga vizuri, tukiweza kupata matokeo na imani tutabaki kwenye ligi kuu.
Mkataba wako unaenda kuisha. Unahusishwa kujiunga na Simba.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Bado upo sana Mwadui.
So nipo sana. Bado nasikiza ofa.
Kwa kama ikitokea Simba Yanga wala
Hiyo ni mipango ya Mungu. Asanteni sana.
Lakini ni ndoto ambayo unayo
Timu kubwa kama hizi.
Nayo ndoto hiyo. Nilikuwa Simba under 20 na nikaanza kucheza Mapinduzi na nikatoka, na imani naweza nikarudi timu yoyote. Asante sana.